Lakini mchukue nafasi hii kumshukuru sana katibu mkuu, kwa sababu mimi na naibu waziri kwa kweli sisi kazi zetu nyingi ni za barabarani. Sisi ni kama public relations officers wenu. Mambo tunayazungumza, tunayatenda ni yale ambayo mmeyapika nyie. Na kwa kweli sisi hatuna malalamiko jinsi ambavyo mnatuwezesha, kwa sababu hata juzi nilikuwa si wapi, nilikuwa naeleza smartness ya waziri inategemea na smartness ya watendaji alionao. Kwa hiyo waziri kuchemsha kwake ama kufanikiwa kwake inategemeana sana na aina ya watendaji alionao, kwa maana ya katibu mkuu na wakurugenzi. Na mimi nimeshakaa hapa zaidi ya mwaka, nadhani tunakwenda vizuri na katibu mkuu anatuwezesha vizuri na timu yake. Kwa hiyo tunashukuru sana katibu mkuu kwa management yako ambayo kwa kweli ni nzuri sana. Niseme pia hapa kwamba baraza letu la wafanyakazi lipo kisheria kama alivyoeleza katibu mkuu, ni jukwaa muhimu sana la majadiliano, na kazi yenu mojawapo ni kushauri. Tena imeandikwa pale kushauri kwa nia ya kujenga, kurekebisha, lakini pia kuibua changamoto na namna ya kuzitatua. Kwa sio tu kuibua, unaziibua na kutoa ushauri namna ya kuzitatua. Kwa hiyo ni sehemu muhimu. Basically baraza la wafanyakazi itakuwa ni sehemu ya uongozi katika wizara husika ili kusaidiana katika kuibua changamoto ambazo zipo na kuzitatua, kwa sababu nyinyi mnakaa karibu na wafanyakazi, mnajua changamoto gani mlizonazo. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea kutembea nalo. Lakini mikutano hii pia inatupa nafasi ya kujitathmini jinsi ambavyo tunakwenda, na lengo letu ni kutoa huduma bora kwa wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wote mnatambua kwamba watumishi wa umma wote, mkubwa wakati kwa mdogo, wote kwa mujibu wa katiba tunafanya kazi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukikumbuka hilo utajiheshimu zaidi kwamba hii kazi ninayofanya ni kazi naifanya kwa niaba ya rais, kwa niaba ya mkuu wa nchi. Kwa hivyo najitathmini, hiki kiwango kinaendana na hadhi ya mkuu wa nchi? Ukijiwekea kigezo hicho, kila siku unajitahidi kufanya vizuri zaidi. Lakini pia niseme kwamba ofisi yetu hii ni mpya, japo kwa wafanyakazi sio wapya, kwa sababu wengi wenu mlikuwa tayari mnafanya kazi katika taasisi za umma. Na mwaka jana nilisema ukishapata nafasi ofisi mpya kama hii ni fursa nzuri ya kujenga utamaduni mpya, ile inaitwa organizational culture. Na tulisema mwaka jana, kwa mfano wizara yetu ilivyo, ofisi yetu ilivyo na taasisi zake, we are largely a learning ministry. Ni taasisi ambayo inapaswa kujenga utamaduni wa kujifunza. Na hope katibu mkuu hilo linazingatiwa kwamba watu wako wanajifunza, na kujifunza maana yake ni pamoja na kuelewa nchi yetu iko wapi, inakwenda wapi na kwa namna gani. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu wizara yetu kwa kweli ni wizara mtambuka, sio sectoral ministry, ni wizara mtambuka. Kwa hiyo you have to know something about almost every sector in this country. Kwa hiyo kusema mimi madini hayanihusu, nishati hainihusu, kilimo hakinihusu. Hapana, hii wizara ni mtambuka. Kwa hiyo you have to know something, na tunatarajia wote tujifunze, na ndio maana tunayo tume ya mipango ambayo inatuwakilisha. Kwa hiyo hili ni wito wangu wa kwanza, kujenga utamaduni wa kujifunza na kujua mambo na kuweza kudadavua mambo. Hilo ni jambo, kwa sababu huna sekta unayosimamia wewe, wewe una ratibu kwa kiasi kikubwa. Sisi tuna ratibu. Kama ni uwekezaji, siku ya siku uwekezaji utatokea katika sekta husika, lakini kazi yetu ni kuvutia na kuratibu. Utatokea kwenye gesi, utatokea kwenye nishati, utatokea kwenye madini na kadhalika na kadhalika. Kwa nadhani hili katibu mkuu ni jambo la msingi sana katika majadiliano yenu. Tuwe na watumishi ambao wana ari ya kujifunza, wanajua mambo. Na bahati nzuri ukiwaangalia wengi hapa umri wao ni umri ambao bado wana kesho nyingi sana. Kwa hivyo nafasi ya kujifunza ni kubwa, na mna katibu mkuu ambaye ni academician, researcher. Kwa hiyo jambo hili ambalo ni muhimu. Lakini jambo la katika na hilo ni uwazi.
Ni muhimu sana kuweka mambo bayana, kuweka mambo wazi. Na nimeona hapa mwaka jana mmejadiliana na hoja na zimejibua na mwaka umezibua zingine. Lakini tatu, utamaduni wa mijadala na majadiliano. Nadhani ndio ilikuwa lengo hasa la baraza la wafanyakazi sehemu za kazi. Watu wazungumze kwa uhuru, na ndio maana hapa anaitwa mwenyekiti, sio katibu mkuu. Mwenyekiti maana yake ni kuongoza nini? Mijadala na majadiliano na hatimaye kufikia conclusions. Akishakuwa katibu mkuu anakaa nafasi ya kutoa maelekezo. Mheshimiwa katibu mkuu, tumekuelewa, tutatekeleza maelekezo. Lakini mwenyekiti maana yake ana guide discussion. Na hii ni jambo la msingi ili muweze kujadiliana kwa uhuru, ukweli, kwa heshima, kwa sababu bila hilo hamtaibua changamoto ambazo zinazungumzwa kwenye kama sehemu ya baraza. Lakini swala la nne ni swala la weledi, meritocracy. Hili la meritocracy ni muhimu. Nimeona vizuri hapa STK, sheria, taratibu na kanuni. Hiyo ni muhimu, lakini ni minimum. Na kila siku nasema kuna wafanyakazi ambao wanadumu, wanapokea na zawadi na tuzo mbalimbali kwa kuzingatia tu sheria, kanuni na taratibu. STK, taratibu na kanuni. Kazini anawahi, anatoka kwa wakati, anavaa vizuri, hana matusi, ana adabu, ana utiifu, lakini beyond that hamna. Delivery kabisa ya kwako katika makome, deliver nini hamna. Yeye ni mzuri wa kuzingatia sheria. Anaishi kwa mujibu wa sheria. Kwa kiwango ambacho akipewa likizo na katibu mkuu wala mkumbuke kama yupo likizo. Kwa hiyo umerudi, likizo yako imewahi kwisha. Maana wewe hapo, yani uwepo wako kwa kweli. Lakini kuna mtumishi mwingine yupo likizo, katibu mkuu hivi hajarudi mpaka leo. Darama anachanganyikiwa. Anasema ndio kwanza nimeanza likizo jamani. Nimeanza tu last week. Si tukulipe tu urudi. Maana umuhimu wake katika taasisi ni mkubwa. Lakini kuna mwingine hata asipowepo kwanza hata wala hujui kama hayupo. Na siku anarudi namuuliza, umewahi? Sasa hao ndio wale wanaoishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na kanuni, STK. Sasa tuombe sana kwamba kila mtu awe na weledi na mchango wako katika taasisi uweze kuonekana. Hata siku ukiondoka hapa, watu wasiseme tu kwamba pengo lako halizibiki kwa mujibu wa utaratibu wa mazishi. Kwa sababu kuna mwingine ni kwa utaratibu tu kwamba kwa kweli ametuachia pengo kubwa. Kwa sababu ndio tumezoea kusema, lakini actually moyoni Mungu amsaidie tu akae vizuri. Tu hapa tulikuwa tunazungumzia Mafuru hapo. You could see the gap. Sio clear. Sasa tuseme hilo sio gap zuri la kufa, lakini natoa tu mfano kwa sababu tutakuja kuondoka. Hata siku ukihama, yani katibu mkuu apambane kuzuia uhamisho wako. Lakini kuna mwingine akihama anasaini barua haraka sana, kila laheri. Na anakuuliza, hivi hujaondoka? Si umehamishwa kule Wizara ya Madini? Bado upo. Mimi nakumbuka nilikuwa katibu mkuu, kuna barua mtumishi anataka kuhama, unakaa nayo zaidi ya mwezi. Unabishana na katibu mkuu utumishi mpaka, kwa sababu huyu mfanyakazi ni central. Katibu mkuu mpaka anakuandikia barua ya pili kwamba tutakuchukulia hatua, kwa sababu kwa kweli watumishi wote wako chini ya katibu mkuu utumishi na ana haki ya kumchukua na kumhamishia popote. Ndio naiamua kuitoa reluctantly. Lakini mwingine, unamwambia msaidizi, kuna barua imekuja, mletee hiyo barua kunilipo ni msaini. Kwa hiyo swala la weledi, swala la matokeo ni jambo la msingi, lakini hayo hayatoshi. Kwa delivery ya kazi ni muhimu, lakini kuna pati kubwa ya pili. Na wakati mwingine tunakazana sana kupima mafanikio kwa mujibu wa hizo matokeo wanavyochangia. Lakini kuna swala la pili, mambo kama wema. Kuna mwingine ni mchapakazi, kila kitu kinakwenda vizuri, lakini roho yake ni mbaya tu. Hana wema wowote. Lakini swala la wema ni muhimu. Swala la upendo ni muhimu. Kwa sababu sisi sio mashine. Sisi we are not artificial intelligence. Ni proper intelligence. Mashine ndio kipressa inafanya tu kazi bila kujali, ukiingia na kubomoa. Sio. Kwa hiyo swala la upendo, wema, swala la uadilifu, haya pia ni maeneo ambayo muhimu ya ushirikiano. Kwa sababu ukimpenda mtu utamfokea fokea ovyo, utamrudi lakini bila kumvunjia utu wake. Utaheshimu utu wake kwa sababu nyie ni wafanyakazi, Ni viongozi na kila mtu kaingia hapa kwa mujibu wa sifa.
Nipende tu kukujulisha Mheshimiwa Waziri, kwenye tathmini iliyofanyika na kukamilika ya mwaka wa fedha uliopita, ofisi yako ilikuwa namba 3 taifa. Kwa hiyo pamoja na ugeni wetu tumekuwa namba 3. Kwa hiyo ni kupongeze wewe, nimpongeze naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, lakini pia na wakuu wote wa wakurugenzi pamoja na wakuu wa vitengo na watumishi wote kuweza kushirikiana na mimi kama kiongozi wao kwenye mambo ya utendaji kufikia hatua hiyo. Kwa kweli ni sifa kubwa sana. Lakini niseme tu, jana tulikuwa na kikao na tulikuwa tunafanya tathmini ya mwisho ya nusu mwaka kwamba tuko wapi kwa kila idara. Niseme tu kwa sasa tumekaribia asilimia 45 ya performance na tunaamini by December tarehe 31 tutakuwa tumefika asilimia 50 na zaidi ya utendaji. Kwa hiyo tunaenda vizuri katika kutekeleza mpango kazi wetu. Lakini kuna idara ambazo zimeshine katika utekelezaji huo, na hizo tungependa tuzirecognize na wakuu wake wa idara waweze kupokea lile kombe kwa niaba ya watumishi ambao wako chini yao. Na hii tu kuweza kujenga na motisha kwa wale wengine, na tunashukuru kwamba kwa wale ambao wameshinda wao watapata ziada kidogo kuweza kuwatia nguvu na wengine waweze kusogea zaidi.